Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Hii cryptocurrency ni kweli ya kwamba mtu akiwemo humo ndani anakuwa tajiri au ikoje?
Okay.
Mm.
Cryptocurrency sio kwamba unapokuwa tu ndani ya cryptocurrency direct wewe unakuwa tajiri.
Mm.
Cha kwanza ni lazima uwe na elimu ya kutosha kuhusiana na hiki ambacho unakisikia au hiki ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo unaposikia cryptocurrency ni kitu ambacho kimekuja katika kipindi hiki muafaka cha mapinduzi haya ya viwanda mapya.
Mm.
Na kama tunavyoona sasa hivi duniani tuko katika hii tunaita fourth industrial revolution, ambapo tunaongelea sana sasa hivi tunaongelea data kama ndiyo malighafi muhimu sana katika ulimwengu huu tuliopo. Kwa hiyo na ndio maana mataifa yaliyoendelea yakawa yanaona mbele zaidi, wakaja na huu mfumo ambao wameenda kuanzisha mfumo wa kuanzisha hizi fedha za kimtandao ambao sasa ndio tunaziita digital currency, ambacho kwa jina lingine ndo tunaita cryptocurrency.
Na tunapataje hela sasa wa Tanzania kupitia cryptocurrency?
Cryptocurrency ni biashara ambayo ina aina nyingi za kupata hela ndani yake. Kuna mtu ambaye anapata hela kwa kufanya kama exchange, kama ambavyo unaenda kwenye bureau change ukaweza kubadilisha fedha zako, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kufanya manunuzi, kwa hiyo watakucontact ili uweze kuwauzia kama ni dola. Kuna watu watakucontact waweze kufanya withdraw kwako, umeona? Kwa hiyo hapo hiyo ni njia ya kwanza, lakini njia ya pili kwenye hii mifumo ya cryptocurrency kuna aina kama mbili za biashara pale ndani. Kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya investment pale ndani. Naweza nikachukua hela yangu kama let's say labda dola 100 nika deposit pale
Ukawekeza yani. Mm-hmm.
na nitakapo deposit ile system ambayo utakuwa unatumia. Watu wengi wanatumia, kuna platform inaitwa Binance. Ukiitumia Binance, ukiingia ndani Binance ina vitu vingi sana. Kuna part inaitwa earning katika Binance, ambapo ukisema earning, ukiingia tu kwenye hiyo party utaona sarafu nyingi ambazo wamekuandikia kabisa. Kwa hela ulionayo utakapowekeza kwenye sarafu hii, let's say kwa miezi, itakupa faida labda ya 60% kulingana na kile kiasi ulichowekeza. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo pia watu wanaitumia kupata hela zao.
Ya pili hiyo. Mm.
Lakini kuna wengine ambao wanafanya, kuna kitu kinaitwa staking. Sawa eh?
Tukisema stake ni kukata kipande fulani. Mm-hmm.
Kwa hiyo inamaanisha naweza nikawa na dola 100 nikaigawanya, nikatengeneza, tunasema unatengeneza portfolio tofauti tofauti. Nikainvest kwenye Bitcoin, nikainvest kwenye hizi altcoin kama Ethereum, nikainvest kwenye labda Dogecoin. Kwa hiyo kila moja wapo baadaye itakuja kunipa results yake kulingana na hivi ambavyo market inakuwa inapanda
Yaani kwa hiyo licha ya kwamba kuna fedha hizi dola, sijui euro, pound kupanda, kule kule kuna zile coin ambazo nazo zinapanda pia.
kabisa.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kutengeneza pesa kama tunavyotengeneza pesa katika ile njia ya kwanza. Aha, ndo njia ya tatu ya kutengeneza hela.
Na kwa hiyo mtu ajue kabisa kwamba unapoingia kwenye hizi cryptocurrency zimegawanyika. Ukiangalia wenzetu mfano wa Marekani na mataifa hayo makubwa, kwa nini tunasema wenyewe wamekuwa wajanja wa kuangalia mbele sana?
Mm. Mm.
Ukienda pale ili uweze kufanya transaction hizi, uweze ku withdraw hela yako iliyoko huko au la, ni lazima uiconvert tena ije kwenye dola. Kwa hiyo wao wameanzisha kabisa, kuna cryptocurrency ambayo ni iko kwenye dollar form, wanaita ni USDT, USD Tether. Kwa hiyo bado unarudi kule kule. Kwa hiyo hata tunapohamisha kwenda kwenye uchumi ambao huu ni wa digital, tayari wenzetu wameshadumbukia.
Mm.
Uwezo ka
Yaani wamechukua na pesa yao wakaipeleka kwenye namba ambayo ni sarafu ambayo inapatikana mtandaoni.
Yes.
BT Busy Traffic.